Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Billnass pamoja na Nandy na Ndela. Mapenzi yao bwana, kikweli kila siku kila siku itwao leo yanazidi kunoga kutaradadi, na watu hawa kiukweli wanapendana kweli kweli. Tunaweza tukasema moja kati ya kapo bora ambayo itakuja kuwa hapa nchini Tanzania basi ni ya Nandy na Billnass. Haijawa, lakini itakuja kuwa kapo bora, au sio? Yep, kwa sababu kapo bora watu wanadai ni ya Mwijaku na mke wake, wengine wanasema kwamba ni kapo bora ni ya nani? Ya tunaongelea watu jamani ambao wako kwenye ndoa. Watu wengine wanadai kwamba ni ya Zamaradi na mume wake. Unaona, wengine wanadai ni kila mmoja na maoni yake, lakini mimi kwa baadaye naiona kapo bora itakuja kuwa ya Billnass na malkia wake Nandy. Sasa Nandy bwana kanunua hapa hizi ni kasuku kanunua kasuku na anasema hizi amemnunulia Billnass, amemnunulia mume wake huyu mtarajiwa, amemnunulia huyu mume wake mtarajiwa, na amekuja hapa na kuposti kwenye Insta story yake, alafu anakuja na kusema kwamba kwako Billnass, hii ni zawadi yake Billnass, nimemnunulia zawadi yake Billnass. Nandy sasa yuko anazungumza, ameandika hivyo kwamba zawadi yake nimemwambia hawa wakuwe na sisi mpaka mwisho wa maisha yetu, kwamba alivyomnunulia hizo kasuku, akasema bwana, hizi kasuku zinatakiwa zikuwe na wao mpaka mwisho wa maisha yao. Nimewachukua wadogo ili awatunze kama moyo wake. Kwamba nimewachukua wadogo ili awatunze kwa moyo wake wote, ili wakue mpaka wafikie hatua ya kuongea tukiwa wote pamoja. I hope utawatunza kama unavyotunza mapenzi yetu. I hope utawatunza kama unavyotunza mapenzi yetu, Billnass. Akaja kuweka emoji ya love kwamba hao kasuku Billnass anatakiwa awatunze kama ambavyo anatunza mapenzi yake au mapenzi yao. Kwa maana yake, kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema hizi sasa hizi ndege Billnass bwana, una kazi kweli kweli ya kuzilea. Huyu hapa akaja akasema kwamba da, mwanamke akiwa na hela anakufanya mfugaji bila kujua. Kiukweli. Na mwanamke hapo tayari hapo anatakiwa sasa kila siku asubuhi anaamka naangalia. Kaja akasema da, walimwengu jamani. Sasa kwamba tukifika kipindi tufike kipindi tuheshimu mapenzi. Mapenzi hayana formula, unaweza kuwa na pesa na usiyapate. Sasa kwamba tunapelekwa kwenye movie za Kihindi sasa naona. Kwa sasa kwamba ameleta vishilawadu vyake vitakuwa vinaeleza yote ambayo anakuwa anafanyika. Sasa kwamba the life span ya hawa ndege vipi? Anyway, penzi kweli litadumu. Sasa kwamba anasemaje kwamba vilikuwepo mimi nyumbani havikutoboa hata wiki. Kwa sasa kwamba unamaanisha nini sasa? Sasa kwamba rest in peace for the advance. Umeingia sasa kwamba mi hapa kwangu tupo tuwili asubuhi, tunapiga kelele natamani hadi ni tunyonge. Sasa kwamba Nandy anajitahidi kwa kweli kunogesha penzi. Ndoa ngumu jamani, kuipata unasota sana tu. Ukiona mwanamke kawekwa ndani kwake kawa mke wa mtu, huyo ni strong woman, maana amepita milima na mabonde. Of course ndoa ise kwa sasa hivi ni kipengele sana. Ndoa ni mtiti mkubwa, ndoa ni hatari. So huyu hapa anasema Nandy kajitahidi kwelikweli, anajitahidi kunogesha penzi kwa sababu ukiona mwanamke amewekwa ndani mheshimu. Kwa sababu kwamba hao sio kasuku, hao ni bodges. Hao ni badges. Anasema kwa jamani, hapo ndo washakuwa tayari. Kwa sababu kwamba kesho atamletea mbuzi na kondoo kama zawadi ya penzi lao. Anasema bado nini tena? Kwa sababu kwamba jamani, wewe mbona umefikia huko jamani, wabongo du. Kwa sababu kwamba ameanza kuleta mapenzi ya kidhungu sasa jamani, kaka yetu Atateseka. Haya, mara kesho kutwa tena awapate korona wafe jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sasa Kasuku wa nini kwa geto la msela. Zawadi zingine jamani tunazipokeaga tu lakini hatuzipendi. Kwa sababu kwamba hao ukichiti waga wanasemaga we kwamba bwana Kasuku hao bwana ukichiti wanasemaga ukweli. Ni kweli jamani, mimi sijui hiyo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Billnass kawa sasa hivi mfugaji jamani du. Mwingine akasema kwamba sasa atanguli sijana maana gani. Kwa sababu kwamba CCTV kamera wanarekodi kila kitu, kwamba hawa ni kama CCTV kamera wanarekodi kila kitu ambacho kinafanyika kwenye familia. Kwa sababu kwamba huku Nandy huku Kajala maisha raha jamani, huku na mimi na mapenzi na mpenzi wangu. Kwa sababu kwamba mwaka huu wa zawadi zawadi bwana. Kwa sababu kwamba vimbea hivyo vinatoa taarifa zote. Kwa sababu kwamba zawadi katoa yeye. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da maisha haya bwana Billnass sasa hivi tukawa mfugaji wa ndege kweli. Kwa sababu kwamba upepo wa ugonjwa wa kideri kwa Kasuku umeanza. Haya, kashaachwa hapo mtu tayari. Kwa sababu kwamba kama huna hela au mwanamke anakuzidi pesa jamani. Kwa hivyo kaamua kumpa kazi jamani kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndo awe jamani wa kurudi nyumbani kwake kulea ndege wasife na njaa. Mbona hii ni kali? Mwingine akaja akasema kwamba du, ukiweza kufuga hao ndege basi tunakuletea na bata. Kwa sababu kwamba nyie hapo hamjaelewa, Nandy kampa hao wadudu mpenzi wake kwa ajili ya kumpeleleza. Kwa sababu kwamba ubaya uko wapi? Ubaya uko wapi hapa? Maana na hutu tundege tukifa na mazagamuano pia anakufa. Sasa kwamba sasa kwani kuna ubaya gani? Sasa kwamba ndo mapenzi alikofikia hapa jamani, kuleteana mpaka ndege za kutupeleleza. Kwa sasa kwamba alimpaga Dr. Cheni samaki lakini tulikufa. Weka comment yako hapo chini na sita tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.